Mgeni rasmi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya nne, waheshimiwa viongozi wote mliopo, itifaki imezingatiwa. Kwanza, kabla sijaanza kuzungumza, ningeomba tusimame kwa kumbukumbu ya aliyekuwa katibu mkuu wa Yanga Lawrence Mwalusako. Asanteni. Awali ya yote, ningependa kuwashukuru wote ambao wamekubali mwaliko wetu, na kwa niaba ya kwangu mwenyewe, kwa niaba ya baraza la wadhamini na kwa niaba ya kamati ya utendaji, tunayo furaha kubwa kwamba mmekuwa ni sehemu ya mjumuiko huo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwatambulisha kamati yangu ya utendaji. Naomba wasimame. Asante sana. Pia ningependa kutambua uwepo wa viongozi wa zamani wa Yanga ambao wapo, wenye viti, makatibu wakuu, tuliamua tuwachukue. Karibu Mheshimiwa Madega, Mzee Fukwe, baadaye mtarudi mara ya pili, maana mna kofia mbili, simama tu. Okay. Katibu Mwesigwa, Angetile yuko wapi? Okay. Lloyd Chunga ameweza kupata nafasi. Tuliamua na viongozi wa zamani nao wawepo kwa sababu wana mchango wao kwenye kutufikisha hapa. Lakini pia nataka nitoe nishukuru uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ambaye alifanya kazi kubwa sana, Mheshimiwa Mavunde, naomba usimame. Kazi kubwa ambayo aliifanya imetufikisha hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa wajumbe wa baraza la udhamini. Sasa naomba wasimame mara ya pili tena. Tumewapata wawili, wako watano. Mama amewakilishwa na Salumu hapa, Jaji Mkwawa kupata nafasi ya kufika, na mwenyekiti wa bodi ya udhamini Mzee Mkuchika naye kupata nafasi ya kuja. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa baraza la wazee. Kuna wazee wa klabu ambao mara nyingi tunao, wanawasilishwa na watu wawili. Mzee Muhika, naomba simame. Asante sana kwa ushirikiano wako. Na pia naomba nimtambulishe mmoja, tulialika baadhi ya wanachama tu, naomba Mohamed Msumi naye asimame aitambulishe. Naomba pia niwatambue uwepo wa wachezaji wa zamani ambao wapo, naomba wasimame. Naona kuna Edibiri, kuna Anuari upo. Karibu sana. Jambo jema. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa wachezaji wetu wa sasa, nahodha na msaidizi wake, nadhani wapo, Patrick Shishimbi na Juma Abdu. Naomba pia nitambue Mkwasa kusimama aliposema makatibu wakuu wa zamani. Wewe umekuwa mchezaji, umekuwa katibu, umekuwa kocha, sasa una nafasi zote. Asante sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa kamati mbalimbali. Tuna kamati mbalimbali ambazo zinasaidiana na uongozi, kwa sababu kama kamati ya utendaji mlivyowaona wako wachache, hatuwezi kufanya kazi zote kwa ufanisi. Kwa hiyo tuna kamati mbalimbali ambazo zipo, nitambue uwepo wao na tunahitaji msaada wao, wanafanya kazi ya kujitolea. Mwisho, sio kwa muhimu, naomba nimtambue mwenyekiti wa Yanga Princess, naomba simame. Timu yetu ya kina mama, huyu ndio mwenyekiti wake, Mheshimiwa Diwani Susan Masawe. Karibu sana. Sasa baada ya kusema hayo, mengi yameelezwa, lakini nadhani ni vyema nilirudie kwamba katika safari yetu kuja kwenye uongozi tuliahidi mambo matano, lakini nalizungumzia hilo la pili ambalo lina umuhimu wake. La kwanza, la pili lilikuwa nazungumzia kufanya kazi kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu. Hasa nataka niunganishe hapa kwa kutoa shukurani kwa viongozi mbalimbali wa Yanga waliopita, kwa sababu sisi kamati yetu na mwaka mmoja tu, kama sio wale walioamua mwaka 2010 wakalisimamia jambo lile, leo sisi tusingefikia hapa.
Kwa sababu wale wa mwaka waliotangulia waliokuwa viongozi wa Yanga mwaka 2010 ndio waliosababisha sisi tukawezesha mwaka mmoja tukasukuma mpaka pale tulipo. Kwa hiyo niliomba nichukue fursa hii kutambua uwepo wa Imani Madega. Naomba usimame tena. Huyu ndio aliyesimamia katiba ile ya 2010, na kwa bahati mbaya katibu wake mkuu ndo marehemu Lawrence. Bahati mbaya ametangulia mbele ya haki, lakini na yeye pamoja kwamba tunaye Jumamosi iliyopita, nadhani mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuongea naye. Nilimpigia simu kwa kumweleza safari yetu tunakoelekea kama katibu mkuu aliyepita, lakini pia kama mtu ambaye aliweka sahihi kwenye ile katiba mwaka 2010. Kwa bahati mbaya hayupo, lakini tuko naye kwa mawazo na fikra. Hasa nini lengo la kuwa hapa? Lengo la kuwa hapa ni kuhitimisha safari ambayo tumeianza. Ilianza 2010, lakini safari ni hatua. Hatimaye leo maamuzi yale ya wanachama na viongozi wa Yanga 2010 kwamba wanataka waelekee upande ule, sasa najua mwanga unaweza kuonekana. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya kuhitimisha mkataba huu ambao tumeshausaini, lakini lengo lake ni nini? Kama alivyosema wakili msomi Alex Mgongolwa ni kwamba kamati ya maboresho ya muundo wa uendeshaji wa klabu ilikuwepo, tuliongezea baadhi ya wajumbe, lakini katika kufanya zile kazi ilionekana tunahitaji usaidizi, na taarifa ile ilikwenda kwenye kamati ya utendaji, na hatimaye kamati ya Alex Mgongolwa, kamati ya utendaji kwa pamoja tuliona wenzetu wa GSM kwamba tunahitaji usaidizi, na usaidizi ule ilikuwa ni kwamba tunahitaji tupate watu ambao wana uzoefu wa yale masuala. Hata kama alivyoeleza Engineer Saidi, aliletwa mtaalamu, baadaye ikaonekana litizamwa kwa upana zaidi, hatimaye tukaangukia kwenye mikono ya Laliga. Sasa Laliga anakuja kufanya nini? Laliga anakuja kusaidia pale ambapo sisi tunahitaji atusaidie. Kwa hiyo sio yeye atakuja kutuelekeza tufanyeje. Tayari kwenye kamati ile ya Alex walishatoa mapendekezo ya kwanza. Kwa hiyo tutaka tuje tupate sasa tuone na wenzetu watatufikisha wapi. Kwa hiyo kikubwa wanakuja kwa maelekezo ya sisi tumeamua tutaka tuelekee upande upi. Sasa tunaelekeaje? Wataamua, watatusaidia kwa sababu kama alivyosema Engineer Hersi, Laliga anasimamia timu 42, daraja ya kwanza na ya pili. Kati ya zile timu 42 kuna zenye mifumo ambayo inaendana pengine na mapendekezo tutaka tuelekee. Kwa hiyo watatusaidia kwamba okay, kama hili ndio njia nataka mpite, basi njia sahihi itakuwa ni 1 2 3. Lakini maamuzi ya mwisho bado itakuwa ni ya uongozi na wanachama wa klabu ya Yanga. Sasa kwa nini GSM yuko hapa? Yuko hapa kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba amekuwa ni mtu mwepesi kuendana na mahitaji na matakwa ya klabu. Kwa hiyo tulipomueleza kwamba tuna dhamira hii, na yeye akasema okay, dhamira naona ni nzuri, basi tuko tayari kusaidia. Kwa hiyo kwenye mkataba huu kuna awamu nne. Awamu ya kwanza ndio tumeanza nayo leo, ambayo inahusiana na kujaribu kuangalia muundo wa uendeshaji wa klabu, lakini pia namna ya kuwahusisha wanachama na wapenzi wa Yanga kuwa wawajibikaji kwa ajili ya kuisaidia klabu yao kujiendesha. Sasa tulidhani hili la kwanza ndio jambo muhimu zaidi. Kwa hiyo awamu ya kwanza hii tunaanza nayo, tunakwenda kwa awamu ziko nne, lakini tunaanza awamu ya kwanza hii ndio msingi wa klabu baadaye kujitegemea, kwa sababu tunaamini kwamba kama ule muundo ambao utapendekezwa na utakuja kukubaliwa na wanachama, basi hatima yake ni kwamba lengo letu kubwa la kwanza, klabu iweze kujiendesha yenyewe bila kutegemea mdhamini wala mtu yeyote mwingine, ibakie ni mali ya wananchi. Kwa hiyo tukiweza hii awamu ya kwanza, nimekuwa nikirudia mara kwa mara kwamba kuna kipindi muhimu kama hii tunaweka mkataba leo, kwa sababu itatusaidia kama klabu kujitegemea. Na jeuri yetu sisi ni wapenzi na wanachama. Tutakwendaje kule? Ni lazima tubadilishe kwanza muundo, namna ya usimamizi wa klabu, twende na wakati, lakini pia bado nguzo yetu sisi ni wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Sasa tutafikaje pale? Tutahusishaje wale wanachama na wapenzi waisimamie timu yetu ijitegemee?
Bila kumtegemea mtu yeyote, lazima isimame kwa miguu yake yenyewe. Ile awamu hii ya kwanza ndiyo itatufikisha pale. Tutafikaje? Kwa sababu kama tutakuwa tumepata ule muundo pendekezwa, basi mwisho wake itaishia kwenye pia kuwahusisha nani? Wanachama na wapenzi. Sasa tuna kama alivyosema Alex Mgongolwa hapa, tuna imani kwamba kwa kwenda kwa hatua kwa hatua mpaka tupate ule mfumo pendekezo au muundo pendekezwa ambao hatimaye pia utahusisha namna ya kuwahusisha wanachama kuisimamia na kuisaidia klabu yao isimame. Maana yake ni kwamba baada ya kipindi hicho Yanga itajitegemea yenyewe bila kutegemea hela ya mdhamini yeyote. Ina maana ya pili ni kwamba Yanga itafanya mambo yake inavyopanga yenyewe. Na sasa kama swala la kuja watu wengine litakuja, sisi tukiwa na uwezo wa kujitegemea. Na msingi mkubwa ni idadi ya wanachama watakuwa na idadi ya wanachama hai. Na nitoe tu mfano, kama utaratibu huu utakwenda kwenye hii awamu ya kwanza kama tunavyotarajia, kwa mathalan tukapata wanachama baada ya wanachama kuridhia, tukapata wanachama milioni 1 wa Yanga baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, kwa shilingi ile 1,000 tutaweza kupata bilioni 1 kwa kila mwezi. Bilioni 1 kwa kila mwezi, klabu itajitegemea yenyewe bila kumtegemea mdhamini yeyote. Hilo ndio lengo la kwanza. Kwa hiyo tukifanikiwa hapo sasa kwamba tunaweza kupata pesa ya kwetu wenyewe, hatumtegemei mtu yeyote, klabu itajiendesha kwa nguvu ya wanachama, basi utakuwa ndio mwanzo wa sisi kujitegemea na kuanza kwenda na kutaka tuelekee. Sasa kama hayo yatakubalika kwa utaratibu huu ambao tutakuwa muundo pendekezwa, tutashirikisha katika hatua hiyo zote hizi, kamati ile inayohusika itashirikisha wadau mbalimbali. Watakuwa inaweza kuwa mchezaji, inaweza kuwa mwanachama, inaweza kuwa kiongozi, ili tufikie pale. Rasimu ile pendekezwa itawasilishwa kwa matawi baada ya kupitishwa na kamati ya utendaji. Itawasilishwa kwenye matawi nchi nzima. Sasa tunachotegemea ni kwamba kama kutakuwa na mabadiliko ya muundo, hakuna mwenyekiti, hamna katibu mkuu, hakuna kamati ya utendaji, mapendekezo yale mabadiliko ya muundo yatapelekea turekebishe, tuboreshe katiba ya Yanga mwaka 2010 ili iendane na mahitaji ya muundo mpya na matakwa hapa namna ya kushughulika na wanachama na wapenzi. Sasa zile zote mbili, makabrasha mawili yale, zile hati zote mbili zenye moja la muundo na jingine la namna ya maboresho ya katiba 2010, yakishafikia hatua ya mwisho tutayapeleka kwa wanachama wakayajadili nchi nzima. Hatua ya kwanza ambayo tutaifanya, tukishapata nyaraka zile mbili ya mapendekezo ya muundo na mapendekezo ya maboresho ya katiba 2010, tutaita viongozi wa matawi wa Yanga nchi nzima waje hapa tuwapitishe kwenye kila kabrasha hatua kwa hatua. Baada ya pale kila kiongozi wa tawi ataondoka na makabrasha yale, waende wakayajadili kwa siku zisizopungua 21. Na maana yake ni kwamba wakisharidhia tutaitisha mkutano mkuu. Baada ya kuridhia, wiki inayofuatia tunaanza na utaratibu mpya ambao tuna imani kwa mwamko wa Yanga sasa hivi ulivyo, wengi wanasubiri utaratibu ukamilike, tuanze na ukurasa mpya. Kwa hiyo tunategemea mwisho wa siku baada ya kukubaliwa, tukishapata yale maoni, tutakuwa sasa na utambulisho mmoja, tutakuwa na kadi moja ya wanachama wa Yanga na tutakuwa na katiba mpya ya 2020 ambayo sasa kuanzia pale tutaanza na hatua mpya. Kwa hiyo wanachama wale sasa itakuwa ndio msingi wa kwenda kule tunataka kwenda. Sasa mkataba ulioko wazi tunaweza tukaishia hapa kwanza, tukajifanyia tathmini kwamba okay, awamu ya kwanza tumeshakubali, tunakubali muundo, wanachama wamesharidhia katiba mpya na tumeshaanza kupata wanachama, tunajitegemea. Sasa tunaingia na awamu ya pili. Itategemeana baada ya kufanya tathmini kuona kwamba kuna umuhimu wa kuendelea na awamu ya ngapi? Awamu ya pili. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa ni shirikishi. Tuna imani kwamba tukifanya vile ndio njia pekee tu ya kujitegemea. Na mimi niwaambie, hawezi kuja mwekezaji akataka awe na hisa kwenye klabu ambaye haijakaa sawa sawa.
Tuko pamoja? Hawezi kuja mtu yeyote kuja kuwekeza pale kwenye ile asilimia 49 kwenye klabu ambayo inadaiwa. Anataka aje akute klabu ina muundo unaoeleweka na klabu ambayo haina deni, anajua anaanza kwenye kurasa mpya. Kwa hiyo tuna imani awamu hii ya kwanza ya kuangalia muundo na kuboresha namna ya kuwashirikisha wanachama itatusaidia sana sisi kuweza kujitegemea, na ndio lengo kubwa la GSM. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana GSM kwa kukubali kugharamia awamu hiyo, na sio deni kama alivyosema Mheshimiwa Mavunde pale kwamba wamekubali kwa sababu wana dhamira. Dhamira ya uongozi inataka Yanga ajitegemee baada ya muda mfupi ili tuelekee kwenye hatua kubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba sisi kama uongozi tumeamua ni kwa faida ya klabu, tutapokea maoni na ushauri kupitia zile kamati, na tunahakikishia kwamba mchakato wote huu wa awamu ya kwanza utakuwa shirikishi kwa 100% kama ambavyo nimeelezea itakavyokuwa. Baada ya pale, nadhani tutakuwa na tunaweza kujitegemea, tunaweza kufanya chochote kila bila kufanya kitu kingine, na tutaweza kufanya kazi nyingine za maendeleo. Baada ya kusema hayo, mimi na imani kwamba elimu hii itaendelea kutolewa, maelezo haya yataendelea kurudiwa na kutolewa, ili angalau kuondoa hofu, kwa sababu unakuta mtu anazungumza jambo ambalo liko mbali na halipo. Kwa hiyo wala hii sio mapendekezo kwamba tunakwenda kwenye mfumo tayari, hapana. Tunapata usaidizi tu wa kitaalamu kulingana na uzoefu wao LaLiga na klabu ile ya Sevilla. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima, huwezi kwenda kwenye sehemu sahihi bila kupata ushauri wa watu wengine ambao tayari wana uzoefu na maeneo hayo. Asanteni sana.
Mara na tena tu.